Nikiwa Ulaya kwa binti yangu, lakini sasa nilivyorudi nikawa nasema ngoja nitafute tafute vijisenti nije, nilikuta nimepata sawa, ndio nikaja.
Mm. Mm. Jifute afu utaweka. Mm.
Japo hii changamoto sikutaka kumwambia, sijamshirikisha mtoto wangu yoyote, maana niliona watajisikia vibaya sana.
Mm. Mm. Mm.
Na hata hii nimekuja nitibiwe huku, hakuna mtoto anayejua.
Mm. Sawa sawa.
Nikasema ngoja Mungu nione anisaidie, Mungu nipone,
Mm.
nijaribu kama nitapona, Mungu anisaidie, naweza nikatupa huko.
Mm. Yeah, tupa dustbin.
Kwa hiyo ndio hivyo dokta, japo watu wengine wanakwambia hawa ni watu tu wa mtaani, watu wanafanya biashara, huwezi kufanikisha, hizo ni biashara.
Mm. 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 Mm.
Lakini nikasema ngoja nijaribu, kwa sababu kama ni kuibiwa, mbona hela unaibiwa, unapoteza, unafanya nini?
Mm. Mm.
Basi hii nifanye kama nimepoteza, alafu nione.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo
Unajua, lakini mi nashindwa kuelewa kitu kimoja. Katika dunia hii hakuna kitu kisichokuwa na lawama, kwa sababu hata rais atalaumiwa, hata waziri, yani lazima, unajua chochote unachokifanya kikubwa unatakiwa upiganie afya yako.
sana sana, yaani ndio hicho.
Upiganie afya yako. Sasa kupigania afya yako unaweza ukapigania katika njia yoyote ile, ili mradi ufike sehemu ambapo unaona kuna taafifu ya afya yako. Kwa mfano unasema vinakukera kumeza.
Sana sana sana, yaani kwa mfano sasa ninavyosafiri naenda kwa binti yangu kule, upo na yale makopo, mama unaumwa nini?
Mm, mm, mm. Unamjibu nini?
Unamjibu nini?
Mm.
Kwa kweli yani wanajisikia vibaya sana.
Inakuwa changamoto. Mm,
Alafu ukizingatia watoto nimewasomesha kwa shida nini. Sasa unavyojua ni watoto, wakishasikia una changamoto kama hiyo, wanajua mama tayari saizi ni wakufa saizi nini.
mm, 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 mm.
Basi na wenyewe wanaogopa, na wenyewe watakuwa na mawazo, watavurugwa.
Saikolojia na mawazo atavurugwa.
Wakati sisi tunategemea mama yetu ndo ale matunda, alafu mama ndo amepata changamoto kama hii.
Mm,
Kwa kweli hicho kitu sikutaka wajue watoto wangu.
mm, mm, mm,
Nikasema kama mtu amemleta huyu mtaalamu, ngoja nijaribu angalau hii changamoto iishe kabla watoto wangu hawajajua.
mm, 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 mm. Jambo zuri. Lakini siku 8 sasa tokea utumie dawa, siku 8 za kwanza, unapata taswira ipi ya afya yako? So mwili wako umezoea dawa fulani ama umezitumia miaka mingi, afu umetumia dawa wiki moja. Ukifanya tathmini yako ya wiki moja na tathmini yako ya miaka 8, afya yako ikoje? Yaani unaonaje?
Ndio maana nakwambia najikuta niko vizuri tofauti na huko na kipindi cha nyuma.
Na kipindi cha nyuma.
Yaani unajikuta saa zingine hauko vizuri mara yaani hauko sawa.
Mm, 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 mm.
Lakini toka nimeanza kutumia hizi dawa najikuta niko vizuri.
Okay.
Japokuwa kuna changamoto, maana hizi dawa unavyozitumia hizi za kwako hizi, unatakiwa uache kazi ufanye kazi.
Mm, mm, mm. Uache kazi ufanye kazi.
Ehe.
Okay.
Kwa sababu hata kama ulikuwa na safari za hapa na pale, hebu fikiria, kwa sababu inabidi hizo dawa ukinywa unakojoa sana.
Mm, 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 mm.
Sasa kama una safari safari unafanyaje?
Una safari ndefu unafanya vipi?
Huwezi.
Mm,
Au una sehemu unataka kwenda, utabebelea uji, utabebelea dawa.
mm, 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 mm.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ndio nimeona ngoja nitulie kwanza, niache kila kitu.
Ili uweze kutizama afya yako inakuwa vipi.
Ehe. Sawa sawa.
Sijui kama nimejibiwa vizuri au nijibu tena. Umesema mimi nilichotaka kupata kutoka kwako, ukifanya tathmini ya miaka 7 au 8 uliotumia ARV, ukafanya tathmini ya siku 8, picha ni ipi?
Picha nimekwambia nimekuta ni tofauti na kipindi hicho cha nyuma.
Mhm. Mm.
Tofauti kubwa sana.
Mm.
Yaani najikuta mwili wangu uko vizuri.
Mm.
Sina ile muda mwingine unaweza kukuta unaamka umechoka.
Mm. Mm.
Huwezi kufanya kitu chochote.
Mm.
Yaani unakuta upo upo tu.
Mm.
Lakini sasa tumbo linajaa au tumbo sijui linakuwaje sababu ya midawa.
Mm.
Lakini sasa hivi najikuta niko vizuri.
Okay, kule kujaa kwa tumbo kumeondoka.
Ile kumeondoka. Kumeondoka, yani najisaidia bila shida nini, yani niko vizuri.
Na kipindi cha nyuma choo ulikuwa unapata kwa siku mara ngapi?
Kwa tabu. Mara moja.
Mara moja kwa siku.
Na saa zinginewe na mara moja na ni kwa shida.
Yani kwa shida.
Lakini sasa hivi unakuta ukija zile dawa unapata choo muda huu, unaweza kupata mara mbili kwa siku. Nikajikuta inawezekana ni kwa sababu ya dawa ninazozitumia, na unajikuta huko mwili huko mwepesi.
Unazozitumia. Sawa sawa. Haya, siku za 8 za kwanza, siku 7 za